Tunafanya makeup. Kwa wale ambao ni wageni, mimi ni Farida Othman. So nitaanza kwa kupaka styling soap and then nitaanza kuchora wanja wangu. Before hapo nilisafisha uso wa mteja wangu and then nikaendelea na hii process hapa. Kwa hiyo kwa wale ambao ni wageni, basi hakikisha una subscribe channel hii. Kwa wale ambao ni wenyeji, tuendelee na darasa letu kwa siku hii ya leo. So nitachora frame ya wanja alafu nitaijazia katikati. Nitakachokifanya ni pande zote mbili. Alafu baada ya kuchora frame zangu nitakwenda kutumia concealer kwa ajili ya kushape au kudefine wanja wangu. Concealer nayotumia ni hii hapa. Leo na concealer ndogo, sawa? Kuna wengine mmeshazoea zile palette kubwa, yes, wengine wanatumia palette ndogo kama hii hapa. Ni nzuri sana. So nitatumia brush yangu kwa ajili ya kuchora mistari ambayo itakuwa imenyooka ili kushape au kudefine wanja wangu. Kwa wale ambao mtahitaji online class alipia shilingi 12,000. Namba yangu mimi ni hii ambayo unaiona kwenye screen. Alafu kwa wale ambao mtahitaji madarasa ya live sasa, karibuni sana, tunafundisha makeup aina zote. Kwa wale ambao ni wateja pia tunafanya makeup, karibuni sana. Tunaelewana? Wakati unachora concealer ndo itakayo shape au kudefine au kuonyesha shape halisi ya wanja wako. Kwa hiyo jitahidi concealer yako, mistari yako inyooke vizuri. Tunaelewana? Muona mistari inavyonyooka vizuri. Kwa wale ambao wanasema mimi nikichora mistari yangu hainyooki sijui nini, kila kitu kinahitaji mazoezi. Fanya mazoezi kama hivyo, lipia 12,000, nitumie feedback yako, nitakurekebisha, tutarekebishana mpaka tutaelewana. Sawa? So nitaenda kuchora na upande wa juu kama hivi, alafu baada ya hapo tutaendelea na hatua nyingine ambayo inafuata. Kwa wewe ambaye ni mgeni, labda ndo mara ya kwanza unaiona video kama hii, nikwambie kwamba upo katika channel sahihi ya kujifunza urembo kwa ujumla. Sisi tunaposema tunafundisha, basi huwa tunamaanisha. Tunaelewana? Kwa hiyo tenga muda wako, pitia video zetu, tuna video nyingi sana, zipitie video zetu, rudia rudia rudia, jiunge na magrupu yetu tuweze kujifunza kwa pamoja. So after that nitakwenda kupaka concealer yangu, nitatumia kama base, nitaiblend vizuri, halafu nitarudi kwenye upande wa eyeshadow, nitatumia powder palette. Jamani, poda zetu ni nzuri, wakati mwingine unatumia poda mpaka inaisha, unaona kama bado sijaitendea haki. Kwa wale ambao mmenunua hizi poda nadhani mnanielewa. So nitapaka poda yangu jicho zima tu kwa ajili ya kuficha ile concealer yangu. Nita blend vizuri, blend vizuri, make sure kwamba makeup yako inakuwa iko smart. Tunaelewana? Unaweza ukaongeza highlighter kidogo kwa wale ambao mnahitaji wanja ushine, wanja uonekane sana, lakini kama uhitaji sio lazima. Highlighter ni kama hii. Sawa, unaweza ukapaka highlighter kwenye kona za wanja wako kama hivi ili kushape wanja wako uonekane zaidi. Tunaelewana? Yeah. Kwa baada hapo ninaweza nikatumia base kwa ajili ya kuifanya shadow yangu ing'ae zaidi, lakini kama hauna base utatumia concealer. Sawa, concealer pia unaweza ukaitumia kama base na ikasaidia shadow yako ikashika vizuri kabisa. You see? Okay. Hivyo. Kwa hiyo nitai blend vizuri base yangu. Alafu sasa ukishapaka base utaangalia wewe unahitaji nini, unahitaji eyeshadow gani ionekane zaidi, unataka eyeshadow yako ikae wapi. Baada hapo utaenda kupaka ile rangi ambayo ulikuwa unahitaji. Cha muhimu blend, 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 blend it well. Sawa sawa. Kwa hiyo kuna wale ambao mnatamani vifaa vya makeup. Karibuni sana, tuna makeup set ya shilingi 200,000 ambayo unapata set inakuwa iko complete. Utaitumia set yako utapata muonekano ambao utakuwa ni mzuri. Umenunua vifaa, tutakufundisha bure wiki nzima. Kwa wale ambao mpo mikoani, tunatuma kwa uaminifu. Tunaelewana eh? Yeah, tunatuma kwa uaminifu. Kwa hiyo karibuni sana sana sana, na tutakufundisha kupitia WhatsApp. Kwa hiyo usiwe na shaka, jamani, mimi nikishanunua vifaa nitasomaje? Yeah, tuna madarasa yetu ya WhatsApp, kwa hiyo utalipia, tutafundishana. Yeah, so nitaendelea kupaka eyeshadow yangu, napaka eyeshadow ambayo iko light kidogo, hii ambayo unaiona. Rangi zipo nyingi na eyeshadow palette ziko nyingi, kwa wewe mwenyewe utachagua unahitaji eyeshadow gani. Utapaka kama hivyo and then utai blend. Sawa?
Kwa hiyo utaanza kuongelea, utaongezea highlighter kwa juu kama unahitaji shadow yako ing'ae vizuri. Baada hapo utamsafisha mteja na kwenda kuanza kuchora eyeliner kwa ajili ya kushape au kuchonga jicho la mteja wako. You see? Sawa. Kwa hiyo kwa wale ambao ni wanafunzi wetu jamani, unaweza ukaja darasa la live tukakufundisha, unaweza ukalipia online tukakufundisha, au unaweza ukawa unasoma hivi YouTube pia, it's okay, kwa sababu sisi kila siku tutakufundisha kitu kipya. Cha muhimu tu subscribe channel hii ya Farida Othman, weka data on muda wote, uwe ni mtu ambaye unajifunza nasi kila siku jioni tutakufundisha kitu kipya. Kwa hiyo saa 2 ingia YouTube jifunze kitu kipya. Tunaelewa? Na nikwambie tu hautotoka patupu. After that tutakwenda kupaka foundation yetu. Sawa, tutapaka foundation uso, utakuwa ni uso mzima. Nita blend foundation yangu vizuri. Na kukumbusheni kwa wale ambao mtahitaji foundation shilingi 20,000. Foundation ni nzuri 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 mno. Tuna foundation rangi zote, mweupe, mweusi, size ya kati. Yeah. Umeona foundation yetu inavyo match vizuri kwenye ngozi ya mteja. Tunaelewana? Kwa hiyo jitahidi kutofautisha. Unahitaji vifaa, tupigie, namba zetu ni hizo ambazo unaona kwenye screen yako. Una lolote na chochote, niandikie kwenye comment. Unahitaji online class, lipia shilingi 12,000, nitakuadd kwenye group letu. Sawa? Yeah. Kwa nitakachokifanya hapa ni cha blend, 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 itanichukua muda kidogo. Kwa hiyo kwa wewe ambao utakuwa una haraka basi yeah, unaweza ukashangaa umeniacha. After that nitakwenda kupaka concealer kwa ajili ya kuhighlight. Concealer nayotumia ni iko light kuliko rangi ya mteja wangu. Na kama unahisi haupo vizuri kwenye kublend, basi usitumie concealer nyeupe sana, kwa sababu mwisho wa siku utajikuta ile concealer haujaiblend na itakwenda kukuharibia makeup yako. Tunaelewana? Kwa hiyo ita take time, itachukua muda kwenye kublend, utablend vizuri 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 vizuri, sambaza vizuri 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 vizuri. Tunaelewana? Yeah. After that tutakwenda kuendelea. So tuta blend, tuta blend, blend it well. Tutatumia muda kidogo lakini it's okay, hakuna shida. Kwa baada ya kusambaza uso mzima, sawa? Baada ya kwenda kuiblend concealer yangu vizuri, nitakwenda kupaka poda uso mzima. Nikwambia jamani, poda yangu mimi ni nzuri, nimeipenda alafu inaishilia, lakini nikasema hapana, hii nitaishi nayo kigumu. Sawa, baada ya kupaka poda uso mzima, nitakwenda kupaka setting powder zile sehemu ambazo nilizo highlight kuzifanya ziwe light zaidi. Tunaelewana? Kwa ile sehemu ambayo nilipaka concealer ndio nitapaka setting powder. Tunaelewana? Kuna mwingine unaweza ukampatia banana powder kwenye set na kama mbona hujanipa setting powder jamani? Setting powder ndio banana powder, ndio hizi Laura ni powder ile ile nyeupe, yani hivyo. So after that tutakwenda kuisambaza ile poda yetu. Umeona, nadhani ukiangalia before ya huyu mrembo wetu na mpaka sasa tulipofikia, unaona kuna utofauti. Na hii ni fresh from camera. Sawa sawa, ni fresh kutoka kwenye kamera. Kwa hiyo wewe ambao utanunua vifaa kwetu, basi nikupe tu hakika ni vifaa ambavyo ni vizuri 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 sana. Tunaelewana? Okay. So hii naopaka ni highlight. Highlight yetu kama umenote tulitumia sehemu nyingi. Tulitumia kwenye eyeshadow, tukatumia kwenye kona ya wanja, tumekuja kutumia kabisa kwenye ku highlight sura ya mteja wetu. Tumeelewana? After that tutakwenda ku apply lipstick yetu kama hivi ambavyo unaona. Nitachonga lipstick itakaa vizuri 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 sana. Yeah, okay. Tunaelewana? Kwa blend lipstick yako vizuri. Blend it well. Sambaza, sambaza, sambaza vizuri. Sawa wapenzi wangu. Yeah, unaweza katikati ukaweka color yoyote ambayo unahitaji. Mimi nimeweka dark na katikati nataka kuweka rangi nyingine. Kwa rangi ni nyingi za lipstick, unaweza ukachagua wewe. Kwa wale ambao mtanunua vifaa kwetu, darasa ni bure wiki nzima. Kwa wale ambao mtanunua vifaa mpo mbali, tutakufundisha kupitia online klasi zetu. Una swali na chochote, niandikie kwenye comment. Unahitaji mafunzo, swali lolote ambalo linahusiana na mafunzo, lipia shilingi 12,000. Namba yangu mimi ni hii ambayo unaiona kwenye screen.
After that nitatumia makeup fix kwa ajili ya kuifix makeup yangu, na hii ni final touch. Ni fresh from camera, no filter, no editing. As you can see, texture ya makeup iko vizuri. Skin ya mteja imekubali, makeup inaendana na ngozi ya mteja. Jamani wateja karibuni sana. Mimi ni Farida Othman. Nikukumbushe tu usiondoke bila kusubscribe channel yetu upate kujifunza vitu vingi vizuri zaidi. Una swali na chochote?